Hii leo Super Nkurukumbi wanatamtam kutokea hapa mkoani Kagera. Uwanja ambao wanautumia ni uwanja huu wa Kaitaba. Waamuzi wakiwa wanatoka kwenye vyumba wakiongozana na match commissioner katika mchezo leo. Kama ambavyo imekuwa ada, Daniel Ruben Lianga akionekana kuongoza wenzake jopo la waamuzi. Jonesia Rukia mwamuzi kutokea hapa hapa mkoani Kagera, na hiki ni kikosi cha Kagera Sugar Super Nkurukumbi James Samuel.
Lakini Geita Gold wao wana mabadiliko kwenye kikosi wakicheza 4-1-3-2. Daniel Ruben Lianga na Juma Liuzio wakiongoza safu ya mashambulizi. Nyota wa zamani wa Simba Coastal Union aliwahi kupita Darling Club Motema Pembe, lakini vile vile amewahi kupita
Huyu ni Mecky Maxime, nyota wa zamani wa Mtibwa Sugar na timu ya taifa ya Tanzania, na huyu ni Freddy Felix Minziro Baba Isaya. Katika msimu uliopita Geita Gold akishinda 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, na Kagera Sugar akishinda mabao 2-1.
Ni Geita Gold alishinda pia hapa, timu nzuri na ndio ambaye alitengeneza bao kwenye mchezo uliopita.
Ali Ramadhan Kagawa weka mkwaju ndani, kucheza uzuri sana mlinda mlango akiondosha mpira ule. Jaribu pambana tena Calvin Nashon, Manyasi Geoffrey anakwama Kagawa, Ali Ramadhan, Datius Peter Alexis mwaga tena utamu ndani, imewekwa utamu, tandika ile namna gani? Nafasi ya mapema sana poteza.
Ulikuwa ni mpira mrefu, set ya kifua nzuri kabisa, Eric Mwijage
Deus Darit Lianga mchezo, mpira umeguswa na kwenda nje na kuwa ni mpira wa kona.
ni ubao.
Abdallah Omar Seseme anatenga mpira kwa Datius Peter Alexis. Datius mwaga marashi ndani, Ale Anwar kamata uzuri sana mlinda mlango alicheza na alama za nyakati, tukagusia gusia. Deus Darit cheza uzuri tena kipao. Calvin Nashon Nafta babatizo ule mpira umekwenda nje. Okoyo ameweka mpira ndani maridadi mno, tandika ile, anacheza uzuri sana mlinda mlango Saidi Kipao, kona, lakini Kipao alikwenda kufanya uhakiki James,
Alichokifanya Amos Charles Kadikilo ni kumsurprise Saidi Kipao, akapiga mita karibia 20 na point. Saidi Kipao
na ameendelea kuwaweka mchezoni Kagera. Kona moja ndani nzuri hivi inakosa muunganishaji wa sawasawa na inapita bila ya kupingwa. Haya, Kelvin Nashon Naftali akifanyiwa
na Hali Ramadhani Mashaka Kagawa, nyota ambaye kujiunga kwake Kagera Sugar. Hii ni namna ambayo mkongwe anaweza akakupa ukaja vibaya. Ni huyu Cotton Juice, mzaliwa wa jijini Mwanza.
maridadi. Omari Mbegu, Deus Dorit, Cosmas Okoyo amepewa Okoyo, kamata uzuri sana, time nzuri sana ya mlinda mlango na mpira hujajaa sawa sawa.
Kagera Sugar
Pasi mwanana imewekwa ndani, nafasi hiyo na kamata uzuri sana mlinda mlango Sebu Sebu Samson.
kwa kasi kama ya umeme. Mesha Kimwamita amepiga pasi nzuri, lakini goalkeeper unamsifu ndani ya sita. Cha kwanza ambacho anatakiwa kufanya ni kuhakikisha mpira ana udhibiti.
David Charles Luhende nyuma ya mpira, anyunyiza mpira wa Majalo ndani kule. Oh, amecheza side net. Yusuf Valentino Mhilo
Timing haikuwa nzuri kwa goalkeeper na alifanya makosa ambayo yangeweza kuwagharimu Geita Gold. Aliufuata na akaugusa kwa kiasi.
utamu ndani. Deus Dorit Cosmas Okoyo na kamata uzuri sana Saidi Khalid Kipao
Kuna option ya kupiga nje ya box na hili ni shuti lao la tano, wakati zinaonekana kuwa ni nyepesi kwa mlinda mlango.
kabisa
Leo Baba Isaya kuna kitu amekibadilisha kwenye timu yake. Anacheza na watu wanne kwenye safu ya ulinzi. Danny Lyanga. Lakini hapa sio uwanja wa mieleka. Sehemu ya ubondia.
kabisa. David Charles Luhende mwaga maji ndani. Deus Bukenya anapiga kichwa mparazo kile, na moja kwa moja mpira unakwenda kukaa kwenye neti. Wachimba madini wanalevwa hapa na utamu wa senene ambao walikuwa wakiwatafuna, wanarovywa na wameloa. Mpira mmoja wa adhabu hivi ukapigwa na dead ball specialist kwenye kamba
Aliwafunga Simba mpira wa kutenga namna hii.
ya nafasi hiyo. Yusuf Valentino Mhilo, Yusuf Ampiga mtu dansi baada mhilu namna gani? Yusuf kosa nafasi ile ya wazi.
Ukitoka pembeni, akili kubwa namna hii, lakini mawazo ya kuto kutengeneza nafasi kwa Anwar Jabiri inawezekana ni kitu ambacho kwenye benchi wanapumzika. Alikutana na dali zile nyuzi,
45 za kipindi cha kwanza, anawekwa chini Daniel Ruben Lianga, na unakuwa ni mpira wa faida. Deusdedit kwenda kufanya clearance ya maana kweli kweli, na alijiweka rehani.
lakini alikuwepo pia na Mopa.
Okoyo na mpira wa kona imewekwa ndani ile, nachezwa na kichwa na Anwar Jabir Muhajir, kona pacha. Kona ya tano imewekwa kona nzuri sana ndani kule, cheza uzuri tena Anwar Jabir Muhajir akiwaweka salama Kagera Sugar. Bekwa ile Deus Bukenya wanajichanganya wenyewe hapa, na linakwenda kufungwa bao na Geofrey Manyasi akifunga bao la kusawazisha, na kama wanakwenda kumwagilia moyo hivi ya kile ambacho kimetokea, goli ambalo linamnyanyua benchini kocha Mecky Maxime.
Ulikuwa ni mpira mrefu, Amos Charles Kadikilo akajiweka kwenye nafasi, Geofrey Manyasi sehemu nzuri kabisa, akafata kile ambacho anatakiwa kufanya ni kwamba na kuchagulia upande mpira ulikotoka. Saidi Kipao anataka kukimbizana na kasi ya mpira, lakini ni too late, nyavu zinaitika. Geofrey Manyasi anafunga bao lake la kwanza msimu huu, lakini ni bao la kusawazisha kwa Geita Gold.
Kwa Amos Charles Kadikilo. Amos Charles Kadikilo cheza uzuri sana mlinda mlango Koyo, no look pass maridadi mno, imewekwa tena utamu, moja mbili, Amos kauzuri kweli kweli, Laurent Alfred huku ndio kujiweka rehani na kunusuru mazonge.
Naona hata Meki ana hiyo flaw, penetration nzuri kabisa, lakini mlinzi akafanya sliding tackle clean, na ni kona ya saba ya mchezo ambayo anaipata Geita Gold.
Kule namna gani anacheza uzuri sana na kwenda kuondosha mpira Anwar Jabir Muhajir. Firimbi ya mwamuzi inapulizwa hapa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Ligi kuu ya NBC Premier League, Super Nkurukumbi wanakuwa wa kwanza kuanza boli dakika 45 za kipindi cha pili. Ule na Eric Mwijage alikuwa na mzonga zonga. Eric Luhende, pasi ya ndani, Meshak cheza uzuri sana mlinda mlango ameendelea kuweka mchezoni Geita Gold. Wa pasi ya Gamba imefika, Lianga tisha kama anapiga bado yuko na mali Daniel Lianga, maji yamezidi unga yale, na mwamuzi amepuliza kipenga kuingia uwanjani.
Alimpelekea nje Dani Ruben Lianga. Ni hiki ambacho wanasisitiza siku zote, tucheze kwa kuangalia.
Ali Mashaka chanja mpira mrefu kweli kweli mbele huku, pigo pasi ya utosi, nafasi Meshak Abraham Mumita. Meshak na mali kamzingua, kazinguka kweli. Kwa ndani leo kwenye neti ule mpira, fantastic, a tremendous, marvelous quality yake inawaadhibu Geita Gold. Anwar Jabir Muhajir, tazama baiskeli imekolea mwendo, akapiga kofi ule mpira, tazama hiyo anya imekwenda kukaa kwenye neti.
Akiwa kama mtengeneza nafasi, alitaka kumvunja George Amani Wawa, akapiga outer pass. Anwar Jabir ndani ya sita, amemtoroka Haruna Shamte ambaye anaonekana kama alimdhibiti. Ni huyu hapa Bull Striker, bao lake la tano msimu huu.
Kichwa na Laurent Alfred Laurent Manyasi umekwenda juu ya lango la mpira, gundua amesogea hatua kadhaa mbele hivi,
Kaachia mkwaju, lakini ukakosa macho ule na kuelekea nje.
ya pasi ya kupenyeza na kataliwa. Marhaba Anwar Jabir Muhajir na Kelvin Nashon Naftal.
Tazama mwili wa Anwar Jabir Muhajir, mwili wa kijana Kelvin Nashon Naftali. Alikimbia akaweka mkono afu akaenda kutikisa kwenye mbavu zile. Mwamuzi akatafsiri kama ni madhambi. Anaonekana na umbo dogo.
Naftal na mali, Kelvin anakwenda Nashon Naftal Calvin anawekwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi. Akili kubwa mno anaitumia Calvin Nashon Naftal.
Alikuwa anaenda kama masiara hivi, anapata kadi ya njano akipokezana na Kelvin Yondani. Wote hawa ni wachezaji wa zamani wa Yanga na washawahi kupita timu ya taifa ya Tanzania. Huyu ni Kevin Nashon, alikuwa anafanya safari na wakati anafanya obstruction ile akaifanya David Charles Luende kwake. Ni madhambi dhahiri shairi. Na hili ni benchi ambalo limepoa kwa sasa, maana wako nyuma ukimwangalia katika benchi.
Amos Charles cheza sana uzuri. Ile ukisikia mlinda mlango amekula gundi. Mecky Maxime alikaa miezi 20, yani mwaka mmoja na nusu umesema eh?
Kazi nzuri ya Saidi Kipao, mahesabu mazuri ya mpigaji wa mpira Amos Charles Kadikilo, alikuwa anaizungusha kutafuta engo ya pili kule.
Kadikilo
Uwanja huu ni kubwa. Juma Kaseja yupo katika bench, Ulimboka Mwakingwe yupo katika bench, na hawa wote ni wachezaji wa zamani wa Simba.
nyuma ya mpira, tazama mpira huo, imenyunyizwa ndani, tamu ile ya utosi, mpira ule bado kwenye neti. Amos Charles Kadikilo anaambiwa umejenga kibanda. Amos Charles Kadikilo,
Wakati unapigwa hapa walikuwa wamezidi, lakini alicheza Daniel Ruben Lyanga, ulivyokula chuma ukarudi kama rebound, akaenda akaumalizia Amos Charles Kadikilo. Tafsiri ya mwamuzi wa pembeni ni kwamba alikuwa amejenga kibanda. Si furaha kubwa kwenye benchi. Ukitazama hapa Daniel Lyanga ambaye aliucheza ule mpira hakuwa kwenye eneo la kuotea, lakini ilivyokuja kama rebound akaenda akafunga. Kwa hiyo tafsiri sahihi angepaswa kutusaidia mwamuzi msaidizi, kwake kilitokea nini mpaka akasema kwamba ni offside.
majeshi majeshi, Baba Isaya yuko chini. Hii ni mara ya pili mtawalia. Calvin Nashon Naftal anaomba kwenda nje kupumzika. James ametoka kusema utawakaba Geita, lakini kumkaba Calvin Nashon Naftal shughuli shughulini
Na fair play ya maana sana anaifanya Meshak Mwamita, na ndiyo aliyemfanyia madhambi.
kabisa.
Aliichukua kadi ya njano kwa kuiokoa timu yake. Ni hapa wakati anaenda akamuingizia mguu ule, lakini hali ilivyoonekana ni dhoofu, ilali hawezi kuendelea, akasimama na kwenda kumpa. Huyu ni Abdul Aziz Makame Bui Kitanta,
Nyota mwingine ataka kutambulishwa mchezoni.
ni Offen Chikola anaingia kuchukua nafasi ya Kelvin Nashon Naftali.
Yes, Pili ya Jongo anajaribu kwenda tena. Datius Peter Alexis, Datius Peter cheza uzuri sana mlinda mlango. Okoyo nyuma ya boli. Hey. Hey.
Wanasema alikuwa anatazama macho kumchuzi.
Anajaribu kwenda tena. Mwijage Eric. Kani Eric Mwijage, mpira umekwenda kucheza side net, nyavu za uani.
Moja kati ya nafasi nzuri ameshamchekecha Kelvin Patrick Yondan. Ilikuwa ni kutafuta tu nani ambaye yuko eneo la kati.
Sita ni za wote kama si tano. Baraka Yusuf Abeit amepita. Baraka weka ndani, cheza uzuri sana mlinda mlango. Lianga na mali. Madhambi yale.
Alikuwa anaenda Deus Dediut Okoyo. Umekipata kwa wakati wote. Nyuma ya mpira ni Haruna Shamte, Terminator specialist wa mipira hii.
Haruna Ramadhani Shamte Terminator. Babatizo le mpira bado. Lianga! Wana level scoreboard. Ni bao la pili kwa Geita Gold. Daniel Ruben Lianga anawasawazishia Geita Gold. Jioni kweli kweli. Ni bao la pili. 2-2 hapa.
Makosa ya safu ya ulinzi, mpira mrefu ambao ulipigwa ukababatiza Akiwa kwenye lile eneo, Dani Ruben Lianga akuwa na ajizi, ulimgusa Abdul Aziz Makame Bui, ikawa ni kama pasi hivi kuelekea kwa Dani Ruben Lianga, akatulia kompoja ya hali ya juu baada ya ule mpira kuwa umembabatiza Abdul Makame Bui, ukamfuta kwenye lile eneo. Mwamuzi anamwangalia Kibendela, Kibendela anamwambia turudi kati, hamna offside.
Jaribu kupasha pasha, kujiweka sawa sawa, kwenda kuonyesha yaliyomo yamo. Firimbi ya mwamuzi inapulizwa wakati Swahiba Mjapani akipasha pasha Shino jezi yake ilivyoandikwa. Geita Gold wanaokota alama moja tena hapa. Full time, Kagera Sugar 2, Geita Gold 2. Hadi wakati mwingine tena, asante na kwaheri kwa sasa.